Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV.
Amesema Waziri Kitila Mkumbo hapa kwamba vitabu vya dini vinatuambia apandaye haba huvuna haba, lakini ukiweka jitihada ukipanda nyingi utavuna nyingi. Lakini sisi Wapemba tunasema, mpiga zumari naomba usipige, ili wasikie Wapemba tunavyosema. Wapemba tunasema ukilima pantosha utavuna pankwisha. Yaani ukilima pachache afu unasema panatosha hapo, siku ya kuvuna umechapukiwa, unavuna unakuta hamna kitu, umemaliza pamekwisha. Kwa hiyo ukilima pantosha utavuna pankwisha. Kwa hiyo twendeni tukatanue mashamba, tulime na tuvune ili fedha ipatikane. Lakini nimefurahishwa pia kwamba Singida kuna sekta ndogo ya nyuki, na nimefurahi kwamba nyuki kumbe Singida ni asilia na ni silaha iliyotumika kwa maneno ya Mheshimiwa Kabudi. Ni drones zilizotumika na yule bibi yetu, si mama mkubwa, kuwakomoa wale wakoloni wetu wakati ule. Lakini sekta hii inaendelezwa mpaka leo. Niwatie nguvu vijana, hasa vijana. Waziri wenu yupo, Ulega yupo, awasaidie mkafuge nyuki. Sekta ya asali ina soko kubwa sana. Lakini mbali ya hayo tuna madini Singida, ikiwemo dhahabu, urani, shaba, jasi, chumvi, mambo mengi mengine wala siyajui jina lake, shumalin, virkulu, lithium, yote yako Singida. Sasa wanapokuja wawekezaji, tusiwe majoka ya mdimu, tuwapishe watumie hayo maeneo, wajenge Singida, wapate faida yao waliokuja kufanya huko.